Nianze na maamkizi mema tuliofundishwa na mbola wa viumbe vyote duniani, nabii wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nianze na maamkizi mema niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, nina furaha kubwa nizungumze kwamba leo tumelipa ukumbi alhamdulillah, na matangazo ya vipeperushi kesho yataanza, yani wazungu wanaita flyers. Tutaanza kudesign kwa ajili ya kusambaza misikitini na mabarabarani. Mkutano wetu au debate yetu itakayofanyika siku ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 au saa 11 jioni. Nitoe nasaha tu kwamba mkutano ni wa amani. Mada kubwa ya mkutano huu, je, Qur'an ina kasoro? Je, unaposema kasoro nafikiri inaeleweka. Binadamu ndio ana kasoro. Unaweza kuambia binadamu mwizi, we muongo. Yaani binadamu sifa yake ni kupungua baadhi ya mambo, tabia. Lakini ukisema Qur'ani ina kasoro, ina maana Mungu alikosea. Na ukifikia kusema Mungu alikosea, wewe ni ukafiri. Sifa ya Mungu si ya kukosea. Na ndio maana mwanadamu hata anaweza akamwambia, bwana mimi sio Mungu shehe wangu, Mwenyezi Mungu peke yake ndio hakosei. Mimi sio malaika, malaika ndio hawana matamanio. Kwa hiyo mada yetu kubwa ni hii, na hii ni mada mtambuka, ni mada kubwa sana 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 Waislamu. Ni mada kubwa mno ambayo inakwenda kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kuonesha Mungu kawapa Waislamu kitabu gani, na kitabu hicho Mungu alichowapa Waislamu wanapaswa wakifanyie nini, wakitangaze, wakiheshimu, wakifate, wakitii. Na ndio maana mnaona kutakuwa na wanavyuoni wakubwa siku hiyo wakiongozwa na Sheikh Nuruddin Kishki ambaye ni kiongozi wa taasisi kubwa ya Kiislamu, ni kiongozi wa taasisi ya Al-Hikma. Al-Hikma ni taasisi kubwa inayofanya kazi za dini ndani na nje ya nchi. Sasa kiongozi wake au kwa lugha nyingine mudiri wa Al-Hikma. Kwa hiyo tusikose ndugu zangu, saa 3 watu tuwahi, ukumbi ni mzuri, uko full AC, sehemu ya kutawadha ipo, sehemu ya kusali pale ipo, na jirani kuna msikiti. Kwa hiyo mambo yatakuwa mzuri tu, wala hakuna wasiwasi. Mambo yatakuwa mazuri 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 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Na nichukue nafasi hii kuendelea kuwaalika baadhi ya Wakristo, wale walikuwa wakibeza na wale ambao walikuwa wamefanya utulivu. Hii ni dini, sio sababu ya kubezana, wala hatuzungumzi kwa kupigana vijembe, wala hatuendi katika ushabiki, kwa sababu mpira ndio una ushabiki na music. Hii ni dini haina ushabiki wala ukeleketwa. Dini ina uchamungu. Dini ina misingi yake. Kwa hiyo Wakristo wakiongozwa na Daniel Mwankemwa, Wakristo wa ndani ya nchi na nje ya nchi wakiongozwa na Daniel Mwankemwa. Karibu Mr. Daniel, uje utueleze kasoro na wenzako za Qur'ani. Na hakuna sababu ya kutukanana, kugombana. Hii ndio neema ya kuwa Tanzania. Nilisema mbona Dr. Zakir Naik mbona amefanya Kenya, watu hawakugombana. Amefanya, atafanya siku Zanzibar, ni mji wa Uislamu. Na sasa kwa nini si wazao tusifanye? Wakati kuna wahubiri Tanzania mimi nawajua wazuri, wana uwezo wa kuflow, kueleza Uislamu na Ukristo kuliko hata Dr. Zakir Naik. Simpondi, ni mtu mkubwa sana Dr. Zakir, kufanya kazi kubwa ya Mungu. Lakini kwa lugha ya Kiswahili Tanzania ukimleta mhubiri na lugha ya Kiingereza, Watanzania wengi Kiingereza kidogo lazima tukubali kimetupiga chenga. Tunakiongea, tunakisoma, lakini huwezi kulinganisha population ya Wakenya na Waganda wanavyotumia lugha hii. Na wao Wakenya na Waganda kwenye Kiswahili tunaweza tukawa time. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunaomba tufike. Lugha itakayotumiwa ni lugha ya Kiswahili ili kurahisisha watu wote waweze kusikia, na maneno machache yanaweza kutumiwa kwa lugha ya Kiingereza. Biblia na Qur'ani, tafsiri zote zitakuwepo na vitabu vyote. Kwa hiyo naomba tuwe na amani ya Mwenyezi Mungu, tufike bila kukosa. Hebu tuwekee ukumbi wetu kidogo watu waone. Ukumbi wenyewe ni kama huu. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Huu ndio ukumbi utakaofanyika muhadhara wetu au debate yetu. Kama mnavyoona, Huu ndio ukumbi wa kisasa utakaofanyika hapa. Ni stage ipo hiyo hapo, imeshawekwa tayari na tuko tunafanya maandalizi. Kwa kweli ni debate kubwa sana, kubwa sana. Hii ndio hapa ni varandani, kama watu wakizidi wengine watakaa hapa. Ni full hivi, ni viti tayari tushapata, tushakodi, ni full AC kwa kweli. Yes, huu ndio ukumbi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu alijalie jambo liende kwa Naam. Nafikiri mmeona ukumbi wetu. Huo ndio ukumbi. Huo ndio ukumbi mabwana tutakao kwenda kujimwaga. Mada kubwa ni Qur'an. Kina Mwankemwa na wenzake waliokuwa mashehe wanasema walikuwa maimamu, walikuwa Waislamu. Mimi huko sijaji wala huko siko. Wala mimi siko kwa kwamba kwa nini huyu amekuwa Mkristo? Ni hiari ya mtu, huwezi kumlazimisha. Mbona mimi nilikuwa Mkristo nimekuwa Muislamu? Lakini ni haki yangu kuisemea Qur'an. Pale unaposema ni kitabu cha uongo au kina makosa, lazima nikitetee kwa sababu ndio nakiamini. Mungu ameshanielekeza ndani ya Qur'ani sura ya 2 aya ya 2. Allah anasema hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaoamini yanayoonekana na yasiyoonekana, madamu amesemwa na Mungu na mtume wake. Kwa hiyo asiyekuwa muumini, asiyekuwa mcha Mungu, Qur'ani haiwezi kukuongoza. Wala yazidi dhalimina ila hasara, haitokuongozea chochote Qur'ani ila ni hasara, kwa sababu wewe ni dhalimu. Ila kwa wale wacha Mungu waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume na siku ya mwisho, Qur'ani lazima iwaongoze na inawagusa. Mungu mwenyewe anasema katika surati Anfal sura ya 8, Mungu anasema waumini wa kweli ni wale anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu. Mungu ndio, sio mimi. Sasa wewe ukiona Qur'ani inatajwa, Mungu anatajwa, wewe hujae hofu, nenda ukajitafakari. Mungu anasema waumini wa kweli hasa ni wale anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu. Wanapata hofu wanaposomewa aya zetu, tunaposomwa aya za Qur'ani, imani yao inapanda, kwa sababu ni maneno ya kweli na ya Mungu, imani inaongezeka. Sasa wewe jifikirie kwamba Qur'ani ikisomwa ni kweli imani yako inaongezeka? Ni kweli? Nilikuwa Kongo Lubumbashi, nikawa naongea na jamaa wangu Mkongomani, ni Muislamu. Sisemi Wakongomani wote wako hivi, hapana. Kongomani wapo watu wacha Mungu Kongo. Tuna wacha Mungu kweli. Lakini jamaa yangu yeye akawa ni Muislamu lakini anachanganya haki na batili. Wallahi ananiambia Juma Ipopo. Juma Ipopo, mimi kama Koffi anakufa Kinshasa nitafanya chini juu nipande ndege nikwende Kinshasa nikamzike Koffi. Miziki ya Koffi kwa ikiimbwa naona mpaka moyo yangu inataka kulia. Wallahi shekhe, Koffi anaimba hapo naona nataka kulia. Mkulukulu papa Koffi. Nikamwambia shekhe, akiimba Koffi unataka kulia? Sema nataka kulia. Mimi niko napenda sana hii Koffi. Kwa hiyo huyu bado hajaamini ni Muislamu. Ni Muislamu. Sasa nikaanza kumuelezea madhara ya muziki. Unajua Kongo mtu anaweza kuwa ni Muislamu lakini hajafikiwa na wasomi wa dini. Kwa hiyo usimlaumu. Lakini maeneo Manyema na maeneo ya Kindu kuna Waislamu ni wa kweli na wamesimama vizuri Kongo. Sina maana kusema hivyo kwamba Kongomani wote hawana imani, hata. Ila imani ya Waislamu wa Kongo ndio unaona nusura hii ya nchi ya Kongo kidogo kunakuwa na kuweni kwa sababu ya dua zinazoombwa na Waislamu wa Kongo. Kwa ndugu zangu, tujitokeze siku hiyo, ni siku yetu ya kuja kuitangaza Qur'ani yetu, ya kuja kubeba dini yetu, kumwambia Mwenyezi Mungu tunakwenda kuipromote dini yako, kitabu chako. Na tukipromoti Qur'ani tumempromoti Mwenyezi Mungu, tumepromoti Uislamu, tumempromoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo la kheri, jambo zuri, jambo lenye neema katika Uislamu. Kwa Daniel Mwankemwa na Wakristo wenzako tunakukaribisheni, na Wakristo wenzako wote wa Tanzania na nje ya Tanzania tunawakaribisha kwa moyo mmoja mkunjufu. Na tumefanya hivi baada ya kuona majibizano kwenye mitandao yamekuwa ni makubwa sana, makubwa sana, ambayo hayana hata mantiki yoyote. Tuje tumalize mgogoro. Je, Qur'ani ni kweli ni kitabu chenye makosa? Kama kina makosa tuonyeshwe, tukubali. Hatuwezi kupinga pinga tu kila jambo kiambao unapinga tu, hapana. Kama yamo makosa tutakubaliana. Lakini mgeni rasmi ni Sheikh Nuruddin Kishki. Sheikh Nuruddin Kishki kutoka taasisi ya Al-Hikma.
Al-Hikma ni taasisi kubwa. Na niwatoe wasiwasi, unajua watu wengi tumekuwa ni wasemaji tu ovyo ovyo, sijui ni kama husuda, sijui mtu anajisikii hivi. Kuna watu wanataka kila jambo afanye yeye ndio liwe jambo. Hata siasa hizi nimeona anataka kila neno azungumze yeye kwenye siasa, ukizungumza wenzake, unajua pale pale nini bwana, acha roho mbaya. Kwa hata kwenye mambo ya dini mtu anataka kila jambo afanye yeye, lakini huwezi. Mimi nimshukuru sana Kishki na kaka yake, juzi nilivyokwenda kuona nao amenipa maneno ya dini. Na yule kaka yake ni mwanachuoni mkubwa kweli kweli. Si mwanachuoni kupapasa. Wallahi nikamwambia mwenzangu Sheikh Omar, tulikuwa naye mzee Omar kameramani wetu, nikamwambia hao watu wamesoma dini. Akaniambia Mwaipopo, mnafanya kazi kubwa sana ya Mungu na mnastahili kusapotiwa kwa hali na mali. Lakini tatizo ni kubwa tu kwamba hamkujipanga. Lakini kazi mnayoifanya ni kazi ya Mungu. Kaka yake Kishki na Kishki ni watu wasomi. Kaka yake Kishki ni msomi mkubwa mno mno mno. Amesoma vyuo vikubwa kule Saudia, akasoma Yemen, ni mwana wa chuoni. Wallahi anakaniambia bwana Mwaipopo, kazi mnafanya kazi kubwa, siwezi kuwapinga mimi. Kwa sababu mimi kazi siwezi, sio professional yangu. Anasema mwanachuoni kwamba hii kazi siwezi ya kuongea na Wakristo kwa kutumia Torati, Zaburi, Injili. Sio professional yangu. Lakini wakija kwenye Qur'ani, wallahi yule mtu kichwa sana, yule mtu ana elimu kubwa sana, kubwa mno. Na mimi naomba unielewe, nikikwambia mtu ni msomi, mimi kawaida yangu huwa siburuzi ovyo ovyo. Yule mtu ni msomi. Wallahi yule bwana alichambua Qur'ani, alitoa aya huko akatoa huko akatoa huko akatoa huko, na kaanza kunifafanulia kwa nini hapa Mungu kasema hivi, kwa nini hapa Mungu kasema hivi, kwa nini Mungu kasema hivi, kulikuwa na nini Mungu asema hivi. Nikamwambia mwenzangu, hii ndio elimu. Elimu sio kusoma tu mistari bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo sio elimu. Elimu ni kuchanganua yale yaliyoko ndani ya Qur'ani, kuibua vitu ambavyo tulikuwa hatujui. Mfano alinipa kisa kimoja huyo shekhi, akaniambia Mwaipopo, sasa ngoja nikuulize kitu hiki ambacho hata Waislamu wengi ukiuliza hawezi kukujibu. Akaniuliza, kwa nini Waislamu mkienda chooni unakwenda kujisaidia haja kubwa, unanawa tu na haja ndogo, unanawa tu. Ukimwingilia mkeo ukitoa spams kwa nini? Wakati spams ni kitu kidogo sana, kidogo sana, ukiweka hata kwenye kisoda haikijai. Kwa nini uende ukakoge? Lakini unakwenda kujisaidia haja kubwa haukogi. Nikamwambia shekhe, sasa hapo naomba elimu. Wallahi yule mtu ana elimu kubwa sana. Alitambaa, alitambaa, alitambaa. Nikamwambia hii elimu, hiki kichwa, hiki kichwa. Kwa hiyo sasa ukinichukua Mwaipopo ukanipeleka kule, utakuwa unanionea, mimi sio taaluma yangu. Sasa twendeni tukaone taaluma zetu, kina Mwaipopo, kina Mazinge, zile ndio taaluma zetu za mihadhara. Kwa hiyo mimi nikuombeni sana watukufu wa Kiislamu, mambo yamekwenda vizuri, tunashukuru sana. Kuna watu wengine walikuwa wanafikiri tunaandaa jambo hili tupige pesa au tupate maslahi. Hapana ndugu zangu, wala sisi hatuko huko. Mtakuwa mnajenga hisia mbaya na chuki bure. Tena mtu aliyetoa pesa maskini ya Mungu katoa milioni 5. Milioni 5, sio hela ndogo, 5. Milioni 5. Simemaliza matatizo. Kuna matajiri mabilionea wameshindwa kusimamia hili. Lakini kesho kwa Mungu huyu mtu tunamwombea awe chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama Mungu amweke chini ya kivuli cha chake yeye Mwenyezi Mungu. Yeye na kizazi chake na familia yake. Ameipa heshima dini Tanzania. Angekuwa na akili za jujuu angeenda kufadhili mipira au angewapa musician, lakini amefanya kwa ajili ya Mungu. Leo nataka nizungumze machache mtuelewe. Mungu awabariki sana. Karibuni wote katika mkutano wetu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.